There. Subscribe to my channel.
Nikamwita dada yangu Lamata, akampigia simu akamwambia kuna jamaa katoka Nigeria atakupa dili la movie, so njoo Selena. Ni dada akajiandaa akaja Selena. Wakati anajua kabisa mimi niko Marekani. Alipofika Selena akanikuta niko pale, surprise, nikamwimbia birthday, kiukweli akafurahi sana. Wakati tupo katika kusubiria saa 6 kamili ifike, niende nikamkabidhi gari maskini. Yule bisho wa China anapiga simu. Anapiga simu, amemsave my love. Iliniumiza sana. Iliniumiza sana, ikabidi nichukue simu. Kwa mara ya kwanza sijawahi kushika simu ya mwanamke. Kwa mara ya kwanza nilishika siku hiyo. Niliposhika ile simu kwa hasira, nikaangalia, nikakimbia, nikakuta chumba kingine tu kwenye korido kipo wazi, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikajifungia, nikapekua zile message, nikutana na message nyingi sana. Yaani yule mwana wa China alikuwa na complain hata tukiposti picha mimi na yeye anasema nimekuona jana umeposti picha na kitoto chako. Kiukweli kuitwa kitoto mtu ambaye anajituma anajikunja kidogo nacho nampa riziki iliniumiza sana. Nikakuta message za yule mwana wa Burundi, naye ana complain kwamba baby nimekumiss sana and we had a good time. Tangu uondoke nimekuwa mpweke. Ishara zote za mapenzi. Msinielewe vibaya, sio vizuri kusema wanawake, lakini inaniumiza. Niamua kukaa kimya, lakini the more anavyozidi kufanya interviews kila siku inaniuma. Hiyo yote nilisamehe, haikutufanya tuachane. Kilichotufanya tuachane na imani hata mwenyewe akijui, hajui kama mimi najua. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza, tulikuwa na party nyumbani kwa kaka yangu, bosi wangu wa zamani Diamond Platnumz. Tukawa tuna party bila haya, bila aibu, bila haya, bila aibu, bila dhuluma. Akawa anamtaka Diamond kimapenzi. Speaking from my heart, sijawahi kusema popote pale, leo ndo nasema ili ajue, na wenyewe ajui kama mimi najua. Akawa anamwambia Diamond kwamba nitakuzalia mtoto wa kiume. Kipindi hicho Diamond ana mtoto mmoja tu ambaye ni Latifa, ambaye birthday yake ilikuwa ni jana, maskini ya Mungu. Akamwambia nitakuzalia mtoto wa kiume. Akanambia mimi hadhi yangu sio kutembea na Harmonize. Nipo na Harmonize niweze kupata ukaribu tu na wewe. I love you so much. Nilipotoka Diamond akanipigia simu akaniambia, bro, mdogo wangu njoo nyumbani ukiamka tu asubuhi. Hata Diamond mwenyewe alishindwa kuniambia live hivi. Ikabidi anywe pombe ndio aweze kuniambia kwamba mwanamke wako ananitaka kimapenzi.